Yes, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo maeneo haya ya Mvumi, kijiji ama tuseme eneo rasmi kabisa la wazazi wake na William John Malecela almaarufu kama LEMUTUZ. Kulia kwangu ni balozi wa ASAS, vile vile unamjua kwamba ni mwigizaji katika tamthilia mbalimbali hapa nchini Tanzania, si mwingine bali ni ANKO ZUMO. Amefunga safari moja kwa moja kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kuhakikisha kwamba anaenda kumpumzisha rafiki yake mpendwa ANKO ZUMO. Mambo vipi?
Salama, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Nianze kwa kukupa pole.
Asante sana, japokuwa pole yetu sote, balozi mwenzetu.
Yes, kwa upande wako LEMUTUZ alikuwa ni mtu aina gani kuanzia kwenye swala zima la kikazi na maisha binafsi?
Kwa upande wangu huyu bwana alikuwa rafiki yangu sana. Rafiki yangu sana kwa sababu mimi nilikuwa nampenda sana. Huyu bwana alikuwa mkweli. Jambo ulipende usilipende, lakini yeye alikuwa ananyooka. Lakini amenifyekea majani kwa kunikaribisha katika ubalozi wa ASAS kwa sababu mimi nimemkuta, na kufyeka majani huko yeye alikuwa ameninasihi. Akaniambia bwana, karibu sana katika ubalozi, sisi tulikuwepo kabla yenu na nyinyi mmekuja, basi tuipende kampuni yetu na tushirikiane na mabosi zetu ili mradi tuweze kulipeleka mbele gurudumu la biashara ya maziwa. Lakini akanipa nasaha moja ambayo sasa naikumbuka, na yani natamani kwamba angeniambia zaidi kwa sababu unajua siku yetu ya mwisho na kwa hatuzijui. Aliniambia bwana, mara nyingi sana kama unataka kujifunza biashara na wewe uwe mkubwa kama ASAS, basi fanya kitu kimoja ili upate nani zaidi, yani upate biashara iende zaidi. Na wewe fungua sehemu pembeni, uza maziwa ya ASAS kinyume na balozi. Kwa hiyo utakuwa wakala wao na balozi wao, utapata zaidi. Alinipa usia huo. Nashukuru sana na nafurahi sana, tumesafiri sana katika safari nyingi nyingi za maziwa, katika kuwapelekea maziwa watoto wa shule, kuwatembelea walemavu. Tulisafiri sana sana na yeye akiwemo, na huyu ni bwana ambaye anajali muda.
Kitu gani hasa huwezi kukisahau kutoka kwa LEMUTUZ?
Mimi kitu ambacho siwezi kukisahau bwana, huyu bwana msimamo, na anajifunza kutoka kwake. Yaani unajua bwana, mtu mkweli ni rahisi sana kuishi naye, hata kama lile jambo ambalo anaolifanya yeye amlipendi. Yaani kwa mfano nataka nifanye kitu fulani, hili LEMUTUZ alipendi. Yaani hata upati gharama kwenda kumwambia kwamba mwanae naomba hiki. Yaani unajua kabisa huyu hapendi, alishasema. Unaona? Kuliko sisi ambao thuma ama no thuma kafalu, tunakubali kwako, tukiwa kwa watu hatutaki. Unaona? Huyu bwana alikuwa hana hizo. Huyu alikuwa ni mkweli kabisa na msimamo. Ili bwana, ili jambo halifai, halifai. Linafaa, linafaa. Hicho mimi nimejifunza na naomba niishi nacho kwa sababu hata Uislamu unataka hivyo.
Hakika sote tutapita, maana duniani tupo wote na wote tutapita. Ni kitu gani hasa unawaasa binadamu ambao wamebakia kuanzia maisha ya kuishi kwa kumcha Mungu pamoja na maisha binafsi?
Nawasihi wenzangu kwamba tushukuru kwanza Mwenyezi Mungu ametupa ofa, amefanya kifo cha LEMUTUZ kimekuwa mawaidha kwetu. Lakini Mungu hakushindwa kufanya vifo vyetu vikawa mawaidha kwa LEMUTUZ. Unaona? Kwa hiyo leo sisi mwenzetu ametangulia mbele, japokuwa dakika 5 mbele hatujui nini kitatufika, lakini tunakaofa kidogo basi kwamba ile kwamba LEMUTUZ kafariki, kufa kupo, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini vile vile ni waase wenzangu pamoja na mimi, kwa sababu kidole kimoja kwao vitatu kwangu. Nilimsikia Sheikh Uthman Maalim anasema ad-dunya saa, faj'alha ta'a wa nafsi tamaa awidiha al-qanaa. Yaani maana yake ni kwamba dunia tunaishi lakini ni masaa machache tu. Lakini ndani ya masaa machache hayo basi tujitahidi sana tuwe watiifu. Faj'alha ta'a. Tuwe watiifu katika masaa machache tunaoishi katika dunia. Tunajifunza kwa mengi sana tukiona hata msiba wa Bwana LEMUTUZ. Lakini akasema wa nafsi tamaa, ili uwe mtiifu ujue kama nafsi siku zote ina tamaa. Akamalizia awidi halkanaa. Ifunze sana nafsi yako kukinai vitu katika dunia. Kuwa saa, ndugu yangu, yani mimi nimefika hapa nimepewa kipeperushi cha wasifu wa marehemu. Huyu bwana kazaliwa mwaka 61. Lakini ukiangalia wasifu wa marehemu, subiri.
Yes, ameenda kuchukua kitabu na nilikuwa nacho hata mimi nilikuwa najaribu kukipitia kidogo.
Ulikuwa nacho? Wasifu huu hapa, unaona hauna hata kurasa. Yaani sehemu zote ambazo alizopitia katika maisha yake miaka 61 ipo hapa. Ndio ile ya dunia Saa.
Kweli kabisa.
Hapa alisema tu dunia saa, lakini hata saa yenyewe haijafika. Nikisoma hii hapa dakika ngapi inachukua?
Haimalizi.
Kwa hiyo maisha ya mwanadamu yote kaenda karudi, mambo yake yote tumeyakusanya hapa kwa muda mfupi sana, miaka yote hiyo, yani tungepata hata kitabu likubwa, lakini ni kidogo. Kwa hiyo binadamu, yani maisha ni yani dakika chache tu mtu tayari ushaondoka, na wewe mwenyewe unashangaa kwamba da, mara hii tena roho inatoka. Kwa hiyo niwaambie vijana wenzangu, tujitahidi sana. Huu sio mwisho wa LEMUTUZ, huu ni mwanzo wa maisha mapya ya LEMUTUZ. Bora useme Mungu yupo ukaabudu usimkute, kuliko useme Mungu hayupo usifanye ibada ukamkuta. Litakukuta jambo ndugu yangu. Kwa hiyo ni hilo ndo ambalo nilokuwa nalo ndugu yangu.
Pole sana. Na sikujua kama nimekuzidi urefu kiasi hichi.
Asante ndugu yangu.
Au wewe mtazamaji wa Manara TV unaonaje?
Unajua watu wafupi siku zote wanapenda sana urefu urefu. Kwa nini mnakuwa hivyo nyinyi eh?
Kwa sababu na sisi tukipata watu wa kwa challenge tunafurahia kidogo.
Yeah, basi usijali bwanangu. Unajua Mwenyezi Mungu akupendelea kwa mfupi kwa sababu washindi wengi sana kwa wafupi. Kwa mwangalia Tyson, kwa mwangalia Jet Li, kwa mwangalia Bruce Lee. Sio, unaelewa?
Au watu wote unawachukulia mfano wako nje, hamna mfupi ule mchukulia hapa kidogo mwenye mafanikio.
Wenye mafanikio hapa nani? Steve Nyerere mfupi ana mafanikio. Oh, mbona
Mwingine
ya wengine Twaha Kiduku mfupi mafanikio.
yule mrefu
Sasa ana urefu gani Twaha Kiduku bwana?
amekuzidi.
Wewe Twaha Kiduku Dullah Mbabe nani mrefu eh? Au mwingine?
Amekuzidi, wao kidogo ameachana.
Na hapana. Sisemi kwamba wafupi kuliko mimi, warefu kuliko mimi. Nasema wafupi wenzangu. Hivi vitu vinazidiana. Mimi mwenyewe hapa nipo mfupi lakini wapo wafupi zaidi yangu.
ANKO ZUMO, tamthilia yote ambayo unaiandaa wewe ukiwa kama main, yani wewe ndo kila kitu katika tamthilia hiyo, Watanzania watarajie kitu kama hicho?
Mimi nina miaka 5 katika tasnia. Umenielewa eh? Na miaka 5 katika tasnia ni muda mchache sana kusema mimi niandae kazi yangu. Japokuwa mimi najiona naweza, lakini kulingana na zile protocol za miaka naona bado niendelee kujifunza kwa madirekta wengine, akina Lamata, akina Azizi, akina Isike huko, kwa jinsi wanavyoandaa, akina Abdul wa Azam, kwa jinsi wanavyokuwa wanajiandaa, wanaandaa kazi, mimi najifunza kupitia wao. Baadaye na mimi nitatoa, lakini bado siwezi kusema kesho wala kesho kutwa.
Na kwa upande wa mtoto wako unajivunia nini hasa kuona anafuata nyayo za wazazi wake, anafanya vitu vikubwa ambavyo watoto wengi kwa umri huu ni vigumu sana kufanya?
Kwa kweli mimi najivunia kwa mwanangu kwamba ni msikivu na ni mtoto ambaye anaelewa vitu mapema ukimwambia, na hicho ndo chanzo cha kumpeleka shule mapema. Yule sasa hivi yupo darasa la 4, ukimwangalia kwenye darasa la 4 hata fanani, unaona mbona mdogo sana la 4 tena.
Kabisa. Mbona mdogo sana ndio.
Kwa hiyo ndio hivyo tena, la 4 yenyewe linaondoka tena kwenye mitihani, anataka kuingia la 5.
Ndio.
Tulimwanzisha shule mapema kutokana na kuongea ongea kwake, tukaona sasa kwa vile anaongea sana huyu mtoto na kitu kidogo tukakinasa, bora akavinase vya shule. Sasa sanaa nayo ndio ikamfuata huko kwa shuleni, kwa sababu alianza shule kabla ya sanaa.
Kuna watu walicomment wanataka mdogo wake
Na mdogo wake yupo, anaitwa Zahiri.
aongezeke.
Sasa ndugu yangu, unajua ushauri wa watu sio mpaka ufuate.
Sio mpaka ufuate ndio.
Unaweza kausikiliza na ukauacha kwanza, kwa sababu bado haya mambo haya ndugu yangu.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Bado ndugu yangu, dunia hii kidogo kama inatupeleka peleka mbio, tukimbizane nayo kwanza ili tuandae vitu vizuri.
Ndio.
Pandapo haya na majaliwa mambo yakiwa sawa, basi tutaongeza tu, kwa sababu ndio kilichotuleta hiko. Tutaongeza tu.
ANKO ZUMO, asante sana kwa muda wako.
Haina taabu ndugu yangu, asante sana.
Yes, ni ANKO ZUMO kutoka ni ANKO ZUMO balozi wa ASAS ambaye yuko hapa Dodoma kijiji cha Mvumi kuhakikisha kwamba anaenda kumpumzisha ndugu yake ama balozi mwenzake kutoka ASAS, si mwingine bali ni LEMUTUZ.
Kiongozi wa vijana wa itifaki kutoka Umoja wa Vijana Chama cha Mapinduzi tuliokuwa nao kule nyumbani na ambao tumekuja nao hapa, niombe utuone kwenye meza.
Hii ni Manara TV, asante sana.